Maana harusi iheshimiwe na watu wote. Mungu ndiye alianzisha harusi hapo Edeni. Kwa hiyo msingi wa harusi umewekwa na Muumba wa mbingu na dunia. Ndiyo maana harusi iheshimiwe na watu wote.
Harusi ni moja wapo
ya zawadi Mungu aliyomupa mtu alipomuumba.
Pia
harusi ni moja ya misingi mbili Adamu alizotoka nazo.
Alipofukuzwa Edeni,
ilikuwa harusi na Sabato.
Harusi ni moja wapo
ya zawadi Mungu aliyomupa mtu alipomuumba.
Pia
harusi ni moja ya misingi mbili Adamu alizotoka nazo.
Alipofukuzwa Edeni,
ilikuwa harusi na Sabato. Yule aliyemupa Adamu Eva ili awe mke wake, alifanya ishara yake ya kwanza katika harusi ya Kana, ili adhihirishe usamani wa harusi. Yule aliyemupa Adamu Eva ili awe mke wake, alifanya ishara yake ya kwanza katika harusi ya Kana, ili adhihirishe usamani wa harusi.
Harusi ni moja wapo
ya zawadi Mungu aliyomupa mtu alipomuumba.
Pia
harusi ni moja ya misingi mbili Adamu alizotoka nazo.
Alipofukuzwa Edeni,
ilikuwa harusi na Sabato.
Harusi ni moja wapo
ya zawadi Mungu aliyomupa mtu alipomuumba.
Pia
harusi ni moja ya misingi mbili Adamu alizotoka nazo.
Alipofukuzwa Edeni,
ilikuwa harusi na Sabato. Kristo aliheshimu tena harusi alipoifananisha na harusi kati yake na wale aliowakomboa. Yeye ni bwana harusi na bibi harusi ni kanisa.
Alipoifananisha na harusi kati yake na wale aliowakomboa. Yeye ni bwana harusi na bibi harusi ni